Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunaendelea na kisa chetu kile pendwa kabisa, kisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 91. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 91. Lakini ndugu zangu, kabla hatujaitazama rasmi sehemu ya 91, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe mpaka sasa katika chaneli hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata visa hivi na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki hakiwezi kupatikana popote duniani kwenye chaneli yoyote duniani isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Utasimuliwa visa vingi vyenye title ya jina kama hili, vyenye mambo kama haya, lakini uhalisia wake unajulikana kupitia ABALQAASIM Online TV. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao tayari mmekwisha subscribe na mmekuwa ni wanafamilia na mnatufuatilia hatua kwa hatua. Mwenyezi Mungu awabariki na awape yale mnayoyataka kupitia kwenye kisa hiki. Kisa hiki kinaburudisha, kinaelimisha, kinafahamisha, lakini hususan ni kuwatoa watu katika matumizi mabaya, yani kufanya ushirikina na kuwapeleka katika hali ya kufanya tauhidi. Lakini pia kinawafanya watu wengi kujifahamu na kujiondoa katika mambo yanayotokana na nguvu za giza. Kwa hivyo nakwambia kwamba wewe ambao umekwisha subscribe hutojutia kuendelea kuweko hapa, na wewe ambaye bado huja subscribe fanya sasa kusubscribe ili uweze kwenda sawa na wenzako. Wajanja wote sasa duniani wako hapa ABALQAASIM Online TV. Ni wewe tu ndo utakuwa umechelewa na bado hujafanikiwa kuweko hapa katika chaneli hii ya ABALQAASIM Online TV. Wapendwa, naomba niwashukuru tena. Man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Mtu ambaye hatowashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Japo si jukumu langu kuwashukuru kwa sababu mmetenda kwa nafsi zenu, lakini kila aliyefanikisha kwa namna moja au nyingine, wakafurahi watoto yatima, wakafurahi walimu wa madaris na wakafurahi watu wazima ambao tulikutana nao mwezi 29 Ramadhani, nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu atawafurahisha na nyinyi katika majambo yenu na shughuli zenu. Nikupe kisa tu kidogo, kisa kidogo ndugu zangu, ambacho kinaweza kikutusaidia katika kujenga mbalimbali, kwamba hakuna mtu aliyemfurahisha mwenzake ila Mwenyezi Mungu naye alimfurahisha katika mambo yake. Kwa hivyo na wewe utafurahishwa one day, ipo siku wekuwa tu, lakini wallahi wa billahi mazonge yanayokuzonga kuna siku yataondoka kwa sababu ya sadaka yako uliotoa kwa ajili ya mayatima na walimu wa madaris. Lakini tusiishie Ramadhani mpaka Ramadhani. Mimi naomba nitoe rai. Mimi nimechukua jukumu la kile kituo kama ni baba yao, wenyewe wananiita baba. Sasa basi, wewe umejisikia leo Mungu kakuletea neema, umefunguka katika kitu fulani, hebu nitafute kwa namba yangu, nitumie chochote tuwapelekee wale watoto, au fanya kitu ambacho unaweza. Tusisubiri Ramadhani mpaka Ramadhani. Khairi hizi tusiziwekee muda maalum, bali wakati wote tu tunazitumikia khairi kama hizi. Namba za kuweza kufanya chochote ambacho unaona unaweza kufanya ni hizi hapa: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Unaweza ukafanya jambo hapo, shekhe bwana, Allah leo kaniruzuku, na usisubiri mpaka upate kikubwa. Chochote kidogo utakachofanya, sisi tunajua wale watoto wana shida ngapi, wana shida gani. Kuna vitu vidogo vidogo, kuna kuweka umeme, kujaza umeme pale, kuna kulipa kodi ya nyumba ambao kwamba wanaishi wale watoto pale, kuna watoto wamekosa madaftari, kuna mtoto kakosa penseli, yani kuna vitu vingi vinatokea. Kwa kidogo chako ambacho utakifanya, wewe niainishie tu kwamba hicho shekhe nakupa kwa ajili ya mayatima, na mimi nitakupa mrejesho kwamba kitu chako ulichotuma ni hiki, na siku ile ambayo kwamba labda nakwenda kupeleka nitakutumia ujumbe, tafadhali angalia kitu ambacho nimekifanya, nataka wewe mwenyewe uone kile ambacho kwamba tumekifanya. Mwenyezi Mungu atubariki na tufanyie kheri katika majambo yetu sasa, na tusonge mbele. Naam, kabla hatujasonga mbele kuangalia kisa chetu kinasemaje katika sehemu ya 91, ni vema tungejikumbusha kidogo pale ambapo tulikuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Artham alisema kumwambia Kindias, ewe mkuu Kindias, na kukabidhi vijana hawa ni watu wazuri sana, hawastahili kuuawa wala kuteseka. Naomba uniahidi kuwa watafika kwao salama na hawatadhuriwa tena. Kindiasi akajibu, ndiyo maana niko hapa. Baada ya maneno yale, Artham aliwaruhusu akina Malilo kwenda kwa Kindiasi. Baadaye Artham kama alikumbuka kitu hivi, akaweka mkono kwenye kidole chake kisha akaita Kindias. Kindiasi alipogeuka ndipo majini waliokuja nao waliokuwa wamejificha wakadhani kwamba pengine Artham anataka kumshambulia Kindiasi. Hapo Maimuna Ababil akaamrisha Artham ashambuliwe. Sasa endelea. Kitendo cha Artham kuonekana kama anajisikia anajishika mahala kitafsiriwa ni kama anataka kutoa silaha hivi ya kumdhuru Kindiasi, kwa kuwa kulikuwa na majeshi pembeni. Kwa kuwa kulikuwa kuna majeshi pembeni yanayofuatilia kila kitu na yaliyo na silaha hatari za kushambulia, kinachoongozwa na Maimuna. Ndipo Maimuna akawaamrisha wale askari kumuwahi Artham. Walitupa sumu za Rafmar na sumu nyingine kali kabisa zinazowadhuru majini, ni kama mvuke fulani hivi ambao huo ukimgusa jini ni zaidi ya risasi, ni zaidi ya bomu. Ipo mivuke fulani ikimuingia jini hapati hata kuomba maji, anakatika hapo hapo. Kwa mfano mivuke hii mingine ipo katika asili ya moshi, yani kama fusho, na mingine ipo katika asili ya maji, yani kama nyungu. Kwa mfano, ikitokezea mwanadamu katumia moja kati ya hii mivuke au mafusho ya kuua jini, upo uwezekano wa jini kufa, lakini mara kadhaa mivuke hii ikimuua jini haina uwezo wa kumtoa nje ya mwili. Jini anafia mwilini na kuozea ndani ya mwili. Hivyo kama hukuwahi kufanya utaratibu wa kumtoa, unaweza kutengeneza maradhi mengine mabaya ya mwilini mwako, kupoteza na kupoteza mwelekeo. Ndio pale utakuta mtu kafanyiwa dua au kapigwa mvuke au fusho la kuua jini, na baada ya hapo jini atakufa. Na yule mtu kama alikuwa anapandisha, anaweza asipandishe tena kama alivyokuwa, lakini akawa anapata ndoto mbaya, labda za kuingiliana kimwili na jini au vinginevyo. Pia hizo ndoto zinaweza zikaondoka, asizione tena, lakini yakabaki maumivu ya mwili, mara presha, mara kitu gani hakijakaa sawa. Kwa nini? Ni kwa sababu yule jini ameuliwa kwa mvuke, ama ameuliwa kwa fusho, ama ameuliwa kwa rukia, lakini hakuweza kutoka nje yale mabaki yake. Kwa hali hiyo basi, tunawashauri, yani maneno yangu sasa, tunawashauri wapiga nyungu na kujifukiza, angalieni aina za nyungu na mafusho. Hata mnaotia udi majumbani, jitahidini kuangalia aina za udi mnaojifukiza. Zingine ni hatari, zipo zinazowakaribisha majini maishani, zipo zinazofukuza majini, zipo zinazotia nuksi pia, na zipo zinazoondoa mabalaa na mitihani, na zipo zilizofukizwa kwa ajili ya kuleta harufu nzuri tu. Haya yote tutakuletea hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Tumekuandalia kisa maarufu kinaitwa Chetezo. Kisa hiki ndani yake utajifunza udi na namna ya nyungu na namna ya kujifukiza na vitu vingi sana, lakini chetezo kinavyoweza kuleta madhara na chetezo kinavyoweza kuleta faida tutakuelezea, kwa sababu sasa hivi dunia ama mji wetu imeingia katika mfumo wa mvuke. Tunasema watu watumie mvuke kwa sababu ya haya maradhi ya korona yaloingia na maradhi mengine. Ni vema kutumia mvuke, yani kutumia nyungu, ukajipiga nyungu, ukajipasha kuua vijidudu, lakini angalieni vitu mnavyoweka ndani ya ile nyungu, msije mkaweka vitu ambavyo vikasababisha madhara baadaye. Sawa, unaweza ukaweka nyungu wewe ni yako uwe bakteria, uwe wale wadudu wa korona, lakini nyungu ile ikaja ikaua jini kwenye mwili. Ni jambo zuri, lakini wewe hujui kama ulikuwa na jini na ule jini amekufa. Kuna watu wengi wana majini na hawajui kama wako na majini. Kuna watu wengi wana uchawi mwilini na hawajui kama wako na uchawi. Sasa ule jini atakufa ama ule uchawi utakufa. Ukishakufa unabaki ndani ya mwili kwa sababu haukufanyika utaratibu wa kutoa. Ni sawa sawa na mwanamke aliyeharibu labda mimba. Mimba imeharibika, haikufanyika utaratibu wa kusafishwa. Kitakachotokea ni nini? Huyu atakuwa mgonjwa maisha yake yote. Kwa hivyo hizo nyungu angalieni, chukueni ushauri vizuri, mnachanganya nini na nini. Kuna majani ukiatia katika nyungu, majani haya kazi yake ni kuondoa maradhi tu, kuondoa homa ama kuondoa presha ama kuua vijidudu. Na kuna majani ukiatia katika nyungu, majani haya kazi yake ni kwenda kushambulia mashaitani ambao wapo katika mwili wako. Na kuna majani ukiatia katika nyungu, majani haya kazi yake ni kwenda kufungua mirija ndani ya mwili. Kwa hiyo kuna utaratibu na elimu. Watu wasipige tu nyungu, bali watafute elimu ni nyungu ya namna gani wanaweza wakaitumia. Hii ni faida tu nimeweza kuitoa, na utaipata zaidi katika kisa kitakachokuja hivi karibuni, kinajulikana kwa jina la chetezo. Kwa hivyo basi, nyungu zipo za aina hiyo. Baada ya Maimuna sasa kuamuru askari wa kijini wamshambulie Artham, hatimaye wakamtupia mvuke. Ule mvuke ulimpata Artham na ulimgusa sehemu za hatari za kijini na hatimaye kuanguka chini. Kindiasi alimkimbilia na kuangalia alikuwa anataka kufanya nini aliposhika kwenye kidole chake, lakini alipofika karibu yake alikuta Artham ameshapoteza maisha, na pale kwenye ule mkono ambao kama aliugusanisha hivi na mkono mwingine akakuta kuna kitambaa cheupe chenye maandishi fulani, lakini kile kitambaa kimezingirwa, kimezungushwa. Alipokifungua ndani kulikuwa na pete yake Artham ameiweka pamoja na kile kitambaa. Artham akaanza kubadilika rangi taratibu, akawa rangi ya kijani kibichi. Za kwake zilikuwa zimekwisha. Artham amefariki dunia. Walimchukua hadi kwenye himaya ya kina Kindiasi. Malilo na Yusufu walilia sana kwa kitendo kile cha kuuawa Artham. Baada ya kufika kwa Kindiasi, kabla ya kufanyiwa taratibu za mazishi, Kindiasi alisoma ujumbe uliopo kwenye kile kitambaa. Ulisomeka hivi: Ewe mfalme wangu na mkuu wangu Kindiasi, ambaye kwa sasa nakuona kama baba yangu uliyebakia na mzazi wangu wa pekee, naomba radhi kwa yote yaliyotokea. Najua siwezi kupona baada ya tukio hili la kihuni nililolifanya. Naomba nisamehewe na wewe na ndugu zangu wote niliowakosea. Salamu na heshima yangu ya kipekee ni kwa Nahir mpendwa wangu. Niliahidi nitamsaidia kumtoa katika kero za Ozi, lakini nilishindwa kulifanya hilo. Badala yake Ozi alinihadaa kwa kufanya niliyoyafanya. Najua Nahir anateseka kwa ajili yangu. Naomba anisamehe sana kama nilivyomsamehe mimi kwa ajili ya kifo cha baba yangu, na yeye naomba anisamehe. Ni wenu Artham. Barua ilikuwa imeishia pale. Barua ile ilisomwa kwenye halaiki ya majini, na ni kawaida kwa majini kama kuna mwenzao yoyote akifa na ameacha ujumbe, basi ujumbe ule husomwa hadharani, kila mmoja asikie. Barua iliwaumiza majini wengi sana ambao walimpenda Artham. Majini wengi walikumbuka wema wake kwao. Hata kipindi kukitokea sintofahamu za majini, Artham alitumika sana kuwatetea. Barua ile ilitumwa kwa Nahiri akiwa gerezani. Nahiri alilia sana na kutamani wangeonana kabla ya kufa kwake. Nahiri alikumbuka amri aliyoitoa ya kuuawa mzee wake Artham, ni mkuu wa kikuhani anaitwa Karush. Kwa kifupi tu ni kwamba Artham alikuwa anaitwa Artham binti Karush. Alikuwa na kaka yake akiitwa Garnushi bin Karush. Wote hawa walikuwa wameshafariki. Msiba ulikuwa mzito sana wenye simanzi. Kila kona ya majini wapo ambao walifurahia kufa kwa Artham, ambao ni wachache tu, lakini wengi walihuzunika sana. Wengine walisema kwa aliyehusika kumuua Artham awajibishwe. Maimuna ndiye muhusika, lakini kwa mazingira aliyomuulia haikuwezekana kuwajibishwa, kwani yoyote angefanya hivyo, kwa kuwa wao walihisi kama Artham alijipanga kushambulia kwa kitendo cha kupeleka mkono wake, walijua anatoa silaha. Baada ya kumzika Artham kwa taratibu za kijini, wapenzi wafuatiliaji, majini huzikwa kwa taratibu tatu. Wapo ambao hutiwa sumu ya kuyeyushwa, wapo ambao hutiwa kwenye mapango ya baharini, na wengine hufukiwa, na wengine huliwa na wenzao. Wale majini wastaarabu wenye dini ndio mara nyingi husokomezwa kwenye mapango na baadaye huyeyushwa na kupotea, na ndivyo alivyozikwa Artham. Msiba ulikuwa mkubwa, huzuni ilitawala sana, vilio kila kona. Artham kipenzi chao amefariki dunia, ameondoka katika ulimwengu wao.
Baada ya mazishi sasa ikaanza kujadiliwa pete ambayo Artham aliifungamanisha na kitambaa chenye ujumbe, lakini ndani ya ujumbe ule hapakuwa na maneno yoyote yenye kuelezea ile pete, bali kwa tafsiri za kijini ni kwamba endapo mwanajini yoyote akikutwa na umauti na hali kile kitu kinachompa nguvu zake za asili amekishika mkononi, hii inamaanisha kuwa mwanajini huyo anataka kitu kile akabidhiwe mwingine. Swali likaja, hii pete ni kwa ajili ya nani? Kindiasi alijaribu kuwahoji akina Malilo na Yusuf. Kila mmoja alisema kuwa Artham alitaka kumpa yeye, maana hali ilivyo inasemekana kuwa baada ya Malilo kuiomba ile pete na hakupewa majibu ya moja kwa moja kama ataipata au la, ndipo Yusuf naye baadaye alimfuata Artham kwa muda wake kimya kimya na kumwomba ampatie ile pete. Malilo alikuwa hajui, ndiyo kwanza amesikia hapo ambapo Yusuf alikuwa anaeleza kwamba na yeye alifanya juhudi ya kuitaka ile pete. Sasa haijulikani pete ni ya nani. Hapo Yusuf Malilo alikasirika, akaingia kama kijibifu kidogo. Si unajua tena binadamu tulivyo, kujisemea majini wenyewe wanatuita ngurumbili, yani viumbe wenye maamuzi mawili mawili, tunaitwa staki na taka, au ndio hapana. Kijibifu fulani hivi kilichochanganyika na wivu kwa mbali kikaanza kuonekana kwa Malilo. Kindiasi alisema, ngoja tusubiri baada ya siku 40 tukifanya tambiko lake Maimuna tutapata, naamini tutapata jawabu lake. Kwa hiyo akina Malilo na Yusuf watakuweko hapa mpaka tumalize tambiko, na hapo tutapata jawabu nani anastahiki kuipata pete hiyo. Tuangalie kidogo na kwa upande wa kina ABALQAASIM. Ni kwamba baada ya ABALQAASIM kufanya yake kuhusu mjengo ulionunuliwa na Wapemba mpaka ukajengwa, Wapemba alimnunulia Rashid eneo lenye banda la vyumba viwili maeneo ya Kigamboni Dege, kama asante ya ABALQAASIM kwa kitendo cha kusababisha mambo yakawa mazuri. Maisha mapya kwa Rashid yalikuwa ni maisha ya upofu, ni huzuni kubwa. Huzuni iliongezeka zaidi pale ambapo ABALQAASIM alipompatia taarifa kuwa mke wake Bitabia naye amefariki. Hivyo hapakuwa na kitu cha kukumbukia kule Unguja, maana hata kuzaa hakuzaa. Nyumba yake iliungua moto yote, gari yake hajulikani nani aliyejimilikisha. Rashidi alikuwa mtu wa huzuni siku zote, na mara kadhaa akiongea na ABALQAASIM yeye hukariri tu neno akisema, kupendwa na jini ni hatari, ni hatari sana. ABALQAASIM akasema, ukipendwa na jini jiandae na haya. Na hii ndio faida ya kupendwa na majini. Hali haikuwa nzuri, huzuni kubwa ilitawala kwa Rashid. Lakini Rashid msaada wake pekee uliobaki kwa sasa alikuwa akimtazama ABALQAASIM. ABALQAASIM ndiye alikuwa akimsaidia Rashid katika mambo mbalimbali, na alikuwa karibu sana na Rashid. Alijaribu kupambana namna ya kurudisha uoni wa macho yake, haikuwezekana. Dawa nyingi alitumia, dua na visomo mbalimbali, hakuweza kugundua nini tatizo zaidi, hakuweza kujua nini cha kufanya. Ndipo siku moja ABALQAASIM wakati anapekua pekua vitabu vyake alivyopewa, akakutana na kipengele kimoja kinachoelezea nyiradi mbalimbali ambazo mtu akifanya kama kutakuwa na tatizo kubwa, yani kama mtu atakuwa na jambo kubwa linalomshughulisha litaondoka hilo tatizo, au atapata njia ya kutatua tatizo lake. Nyiradi ni nyingi tofauti tofauti zipo kwenye hicho kitabu kinaitwa Jumjumia. Humo ndani kuna habari za jini mmoja anaitwa Rihul Ahmar, upepo mwekundu. Wengine wanamuita swahibul maqam, swahiba mwenye makazi yake. Jina la utani anaitwa Swahibul Ghazwa, yani swahiba wa vita. Huyu ni aina ya jini ambaye ni tishio kubwa sana kwa ulimwengu wa kijini. Huyu jamaa anajua mambo mengi ya kijini. Inasemekana huyu ndiye aliyemtokea Nabii Allah Suleimani alayhi salam siku ambayo nabii huyu wa Mungu alisema kuambia viumbe wote ambao alisahirishiwa kwake kuwa hivi hapa duniani kuna kiumbe yoyote ambaye anaweza kushindana na mimi na akaweza kunidhuru kwa namna yoyote ile? Wakati amemaliza kusema vile, ghafla ulitokea upepo mkali uliochanganyika na rangi nyekundu, ulikuja kwa kasi mbele yake. Kila akijaribu kuuamrisha ule upepo utulie, bado ulikuwa unafanya fujo, mpaka Nabii Suleimani akashangaa, huu ni upepo gani usiotaka kunitii?
Mpaka kafika mahala ule upepo ukataka kumdhuru. Ndipo Asifu bin Barkhia, huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Nabii Allah Suleimani, alipokaa mbele yake ule upepo ukatulia. Asif bin Barkhia akasema, huyu Asif bin Barkhia yeye ni kiumbe aliyepewa elimu maalum na Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika Qur'ani utamkuta huyu kazungumzwa na huyu ndo alokileta kiti siku ambayo Nabii Allah Suleimani alisema, nani atakayeniletea kiti cha yule mfalme Malkia Balkisi kutoka kule kwake alipo kikanifika hapa kabla hajafika. Huyu Asif bin Barkhia ndo alosema mimi nitakileta kiti hicho kupepesa tu, kufumba na kufumbua. Jini ya Firiti alisema mimi nitakileta kiti hicho ukisimama na kukaa kimefika. Lakini Asif bin Barkhia alisema nitakileta kiti hicho kufumba na kufumbua. Sasa siku ambayo upepo unamfuata Nabii Allah Suleimani, Asif alikuweko. Kwa Asif alikwenda kukaa mbele ya Nabii Allah Suleimani, akasema, ya Nabii Allah, huyu ndiye kiumbe ambaye anaweza akaleta madhara kwako. Nabii Suleimani akasema, ni kiumbe gani? Wewe ni nani? Na umewezaje kuyafanya haya yote? Unanitishia mimi? Na kila nikikwambia acha uachi, umewezaje niambie? Yule jini akasema, naitwa Rihul Ahmar. Nabii Suleimani akamwambia, jipe sifa zako wewe, una kazi gani? Nipe sifa zako, wewe una kazi gani hapa duniani? Yule jini akasema, mimi nina uwezo wa kupeleka madhara na madhira na maradhi kwa mwanadamu yasiyopungua 140. Mpenzi mfuatiliaji, utaungana na mimi baadaye kidogo pindi nitakapokuelezea maisha na madhara ya jini huyu Rihul Ahmar, utayajua yote kumuhusu yeye. Sasa kwenye kile kitabu AbalQasim akaona mengi tu, ndipo akachagua uradi mmoja na kumwambia Rashid awe anautumia uradi ule. AbalQasim akamuelekeza Rashid uradi wa kufanya, akamwambia ukiufanya uradi huu basi mambo yako yanaweza kufunguka na kupata suluhisho. Ni uradi gani? Uradi wenyewe ni huu hapa. Alimwambia Rashid, kila baada ya swala ya alasiri ukimaliza tu kuswali, kaa kwenye msala wako, aidha msikitini au nyumbani kwako, kisha litaje jina la Allah linalojulikana kwa Ya Latifu ya Khabir. Majina haya ya Latifu ya Khabir yatamke mara 1000 baada ya swala ya alasiri, yatamke mara 1000. Ukimaliza kutamka majina hayo mara 1000, kisha utasujudu pale palipokuwa umekaa, sijida moja tu, bila ya kurukuu wala kuhirimia wala itidali, ni sijida tu peke yake. Ukiwa ndani ya sijida utatamka jina la Allah linalosema Ya Latifu. Huku wakati unasoma mara 1000 utasema Ya Latifu ya Khabir. Huku unapokuwa umesujudu utasema Ya Latifu peke yake, na utatamka mara 129 ukiwa kwenye sijida. Ukimaliza hapo, aidha ukiwa hapo kwenye sijida au ukiwa umekaa, yote sawa. Yani hii mara 129 utatamka ukiwa kwenye sijida au ukiwa umesharudi tayari umekaa, kama umekaa kwenye atayatu. Akamwambia ukishamaliza kutamka jina hilo mara 129, kisha utasema maneno yafuatayo. Utasema hivi: Ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimin. Ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimin. Utatamka maneno hayo mara 21. Ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimin. Hii na mimi naitoa kama zawadi kwenu mpenzi mfuatiliaji. Kama wewe una shida, dhiki, mambo yamekuandama, una suluhisho, umeshapambana, umehangaika mpaka imefikia mahali unaona hapa mimi natokaje, tumia uradi huu. Huu utakupa njia ya kufanya. Inaweza kukuelekeza uende kwa nani, inaweza kukuelekeza ukachukue nini, au unaweza uradi huu ndio ukawa sababu ya kumaliza tatizo lako. Ni uradi mujarab, naomba kila mtu autumie. Nitarudia, akaelekezwa asome Ya Latifu ya Khabir mara 1000 baada ya salatu la asri. Kama mtu si, yani mtu, lakini lazima uswali. Hebu jitahidi kuswali alafu ndio usome dua hii mara 1000. Ukimaliza hapo utasujudu. Ukisujudu utasema Ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu mara 129. Ukimaliza kusema mara 129 ya Latifu, kisha utasema maneno haya: Ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimin. Ya latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimin. Ya latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimina. Utasema maneno hayo mara 21. Nielewe vizuri, nimesema baada ya salatul asri utasoma mara 1000 ya Latifu ya Khabir. Ukimaliza hapo utasujudu sijida moja, alafu utasema ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimina. Hiyo utasema mara 21, na baada ya hapo sasa ndo utasema sasa maneno yafuatayo. Yani ukishamaliza kusema mara 21, baada ya hapo sasa dua yako itakuwa ni maneno haya: ya Latif al-Lutafa, ya Latifa al-Lutafa, ya Arhama Ruhama, idhhabu anni ma yu'limuni ya Mujib. Narudia, ya Latifa al-Lutafa. Hii ndiyo dua yako. Umemaliza kusoma nyiradi hizi mara 1000 baada ya alasiri, kisha ukasujudu sijida moja, ukasoma mara 129 ya Latifu lam yazal utuf bina fima nazal innaka latifu lam tazal utuf bina wal muslimina. Ukimaliza hapo sasa umeshakaa kwenye mkao wako, dua yako utasema hivi: ya Latifa al-Lutafa ya arhamar ruhama idhhabu anni ma yu'limuni ya Mujib. Maneno haya utayasema mara moja tu. Fanya hivyo kila baada ya kipindi cha swala ya alasiri. Hutamaliza siku 7 au 14 au 21. Umechelewa sana, siku 40. Insha Allah ufumbuzi wa mazito yako utaonekana. Rashid alidumu katika hali hiyo. Ndipo baada ya masiku kadhaa Rashidi akaota ndoto ambayo ilimshangaza kidogo. Ndoto aliyoota ni kwamba kaota amefuatana yeye na ABALQAASIM, wapo mahala, wapo wakiwa wanavuka na mtumbwi, yani wapo kwenye mto hivi wanavuka na mtumbwi unaotumia kasia au jaramba. Lakini yule nahodha anayewavusha akawa anawaambia kuwa jamani, kwenye huu mto tunavuka, ila kuna mamba wakali sana. Wengi wao wanaovuka hapa huwa hawafiki ng'ambo, ila wanakutana na mamba na historia zao huishia hapa hapa, na ukibahatika kuvuka kurudi nako ni mtihani. Kwa hiyo wengi huamua kukaa tu na dhiki zao kuliko kuvuka hapa. Sasa inanishangaza nyie mmeamua kuvuka. Rashidi wakati anaota ndoto hiyo, kaota pia bado ni kipofu, yaani ndani ya ndoto anajiona kuwa ni kipofu pia. Lakini ajabu, pamoja na kuwa ni kipofu, ila anachoweza kukiona ni wale mamba tu, yaani wapo chini kabisa ya maji wanacheza. Yeye yupo katika mtumbwi, lakini akichungulia chini anawaona wale mamba wako chini wanacheza cheza. Yeye anawaona, lakini mara akaona yeye ndiyo yuko na wale mamba anawapa chakula, yupo katikati yao. Kisha akamwona mtu mmoja mzuri sana amekuja na nguo nyeupe mfano wa sanda. Ndani ya ile nguo kuna kisu kinang'ara sana. Yule mtu ni mwanamke. Alipomkabidhi kile kisu na sanda, Rashidi akauliza, hii sanda ya nini na hiki kisu cha nini? Yule mtu akamjibu, hii sanda ni yako na hiki kisu cha mwenzako. Huko mwendako kuna maadui wengi sana, nitawasaidia mbele ya safari. Kama utakuwa hujui namna ya kuitumia hii sanda, basi mwambie mwenzako, atakupa matumizi yake, ila mwambie asisahau hiki kisu na anajua matumizi yake pia. Alipomaliza kupokea tu, mara akakuta kuna mamba mmoja kama alikuwa anamtafuna kidole chake, maana aliangusha kipande cha nyama karibu na kidole chake cha mwisho cha mguu. Sasa yule mamba kala chakula, akaanza kula na kile kidole akidhani labda na chenyewe ni chakula. Wakati Rashidi anahisi maumivu, yule msichana akarudi akamwambia, samahani, hebu sogea huku. Alimsogelea yule msichana akamshika Rashidi usoni, hatimaye macho yakafunguka. Rashidi akastuka kutoka usingizini, alijipapasa mguuni. Alipogusa kidole chake akakuta kweli kama kina asili ya majimaji hivi, yani kama damu fulani. Alitoka akaingia bafuni akafanya usafi, akakaa akimsubiri ABALQAASIM aje amsimulie Ndoto yake. Rashidi alikuwa anaishi yeye na kijana mmoja ambaye alikuwa chumba cha pili kama mlinzi tu wa eneo lake, lakini Abalqasim ndo alikuwa anamhudumia Rashid kwa kila kitu. Kijana huyo anaishi naye Rashid alikuwa kazi yake ni kumhudumia Rashid katika kazi na vitu vingine vidogo vidogo, lakini mambo makubwa alikuwa Abalqasim ndio anamfanyia. Abalqasim ilikuwa lazima afike kwa Rashidi kila asubuhi amsaidie kazi zake, na endapo siku hana nafasi alikuwa anampigia simu, anamwambia yule kijana ampandishe gari na kumwambia konda amshushe kituo kinaitwa Makaburini, na hapo Abalqasim humfuata na kushinda naye kwake. Jioni anampandisha kwenye gari na kumwambia yule kijana amsubiri kituoni pale Dege au Mchikichini, itategemea na gari aliyokuwa ameipanda, kama inapitiliza kwenda mbele huko Kimbiji na kadhalika, au inakata kuelekea Mbutu. Na hapo yule kijana humpokea na kumpeleka nyumbani. Rashidi taratibu alikuwa anasahau kama yupo kwenye mtihani wa macho. Alianza kuizoea hiyo hali, japo changamoto kubwa aliyokuwa nayo anakutana nayo ni kutoka kwa mke wa Abalqasim, Bi Leila. Alikuwa hampendi kabisa Rashidi, japo alikuwa mume wa marehemu ndugu yake, lakini chuki na hasira nyingi kuhusu Rashidi zilionekana machoni mwake. Kwa siri na dhahiri, ni msimamo tu wa Abalqasim ndio ulisababisha Rashid asijisikie unyonge wowote. Rashidi alimsimulia Abalqasim ile ndoto yake. Abalqasim akasema subhanallah. Rashidi akamuuliza mbona hivyo? Abalqasim akaanza kuifafanua ndoto. Hapo ilikuwa kidogo kwa upande mwingine si nzuri. Kwa hivyo Abalqasim alitumia hikima kuitafsiri ili ndoto ile isije ikamtia huzuni Bwana Rashid. Na ndivyo inavyotakiwa mufasirina wa ndoto. Angalieni namna mnavyofasiri ndoto kuwafasiria watu, kwa sababu unaweza ukamtafsiria mtu ndoto ukamtia balaa zaidi. Kwa hivyo tumieni hikima katika kutafsiri ndoto, na si kila mtu anaweza kutafsiria ndoto. Natoa ufafanuzi wa mambo haya kwa sababu kisa chetu kipo kingoni, kinakaribia kuisha sasa. Kwa hivyo natoa ufafanuzi ili watu waweze kujifunza mambo mbali mbali. Kwa hiyo Abalqasim akaanza kuitafsiri ile ndoto. Ndoto ilikuwa inasemaje? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke, bakia hapa hapa pamoja nami, nitakuunganishia katika episodi nyingine inayofuata ili uone ndoto hii ilikuwaje, lakini kule kwa kina Kindiasi nako mambo yakoje. Artham amefariki, je, kutatokea mshindo gani? Watakubali majini au nini kitakachoendelea? Haya yote tutakuja kuyapata hapa muda mchache kidogo unaokuja mbele, lakini kwa muda huu nitumie fursa hii kuwashukuru tena wote ambao kwamba mliweza kutabaruku na kufanya chochote kwa ajili ya hawa mayatima na watu ambao sisi tunawaona wasiojiweza. Kwa kweli kitu mlichokifanya, mmefanya kitu kikubwa sana na Mwenyezi Mungu atawalipa. Na mimi nawaomba tusiishie Ramadhani mpaka Ramadhani. Hawa watoto siku zote wanahitaji mahitaji yao. Kuna mambo ya msingi mengi wanahitaji hawa watoto. Sasa hivi tuna programu ya kuwatafutia bima za afya watoto hawa mayatima ili watakapougua wasipate tabu kubwa sana. Juzi katika kile kituo cha watoto yatima amefariki kijana mmoja ambaye aliumwa maradhi fulani ambao niliwaeleza tumepata msiba. Ni juzi tu katika kituo cha watoto yatima tumepata msiba, amefariki kijana mmoja. Hatuwezi kuzuia vifo vyao, hatuwezi kuzuia wasiumwe, hatuwezi kuzuia wasipate madhara, kwa sababu bado Mwenyezi Mungu anawapenda kama namna ambavyo sisi tunawapenda. Ndio maana nikasema kama mtu umejisikia, tengeneza bima ya afya ya mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu. Bahati nzuri bima za afya za watoto ziko very cheaper, ni 54,000 tu unaweza kupata bima ya kumtengenezea mtoto mmoja. Hebu wewe mwenyewe jiangalie namna ya kufanya ili ya watoto tuweke katika mazingira ambayo wajue wako watu wanawajali. Lakini nitumie fursa hii pia kuwaambia wale ambao kwamba wanahitaji dawa, dawa bado zipo na ofa bado inaendelea. Kwa hivyo ofa hii mpaka tumalize sita. Dawa hizi ni shilingi 10,000 kwa kila dawa moja, na dawa zenyewe ni hizi hapa dawa tulizonazo. Kuna dawa hapa inaitwa miti saba mujarrab. Kwa nini miti saba mujarrab? Humu ndani kuna miti zaidi ya saba. Ukitaka kuijua vizuri hii, rudi katika somo langu nilotoa hapa hapa katika chaneli yangu, nimeliita Ijue Miti Saba Mujarrab. Utaona miti hiyo namna inavyofanya kazi. Moja katika kazi tumesema kuna mtu anaweza akajipiga mvuke Alafu akawa ameua jini ndani ya mwili wake, au akawa ameua chochote katika mwili wake, labda siri, lakini siri ile hajafanikiwa kuitoa nje kwa sababu hajui namna ya kuitoa, basi nakushauri tumia miti saba mujarabu, hiyo siri au hiyo jini, au kama ndani ya tumbo lako kuna ulikuwa unaota na kula kula vyakula usingizini, utaona vile vitu vinavyotoka na utabaki kuwa salama kabisa kwa uwezo. Lakini si hivyo tu, miti saba mujarab kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaweza kufanya kazi ya kukuondolea wewe kile tatizo la kutokupata ladha katika tendo la ndoa. Utapata ladha na utajisikia. Lakini si hivyo tu, wale wanawake ambao wakiingia katika ada yao wanapata maumivu makali sana, miti saba mujarab kwa mapenzi ya Allah itaweza kuondoa hali kama hiyo na mengineo, magonjwa ya kifua na kubanwa mbavu, miti saba mujarab ina uwezo wa kushughulikia tatizo hilo. Lakini kama haitoshi, kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo itakurudishia wewe haiba na hadhi yako, utashaini, nyota yako itarudi. Waulizi waliozitumia wameona faida yake, na ndio maana mpaka leo nazitangaza kinagaubaga, kwa sababu watu wengi wanafaidika nazo, na wallahi wengi wanasema shekhe, tunamshukuru Allah kupitia dawa hizi zinatusaidia sana. Hii Annabatil Munawwara yenyewe kutia nuru, lakini pia vile vile inaondoa maradhi, maumivu ya mwili, yani kama mgongo na kuuma, kichwa, kiuno, si mguu, si jino, vitu kama hivyo. Basi utaitumia hii kwa kupaka sehemu husika, na Mungu atakuonyesha madhara na hayo maradhi yanavyoondoka kwa haraka, mbali na ili swala la kung'arisha nyota yako. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo ukiichoma ndani ya nyumba yako, kama kuliko kuna majini, kuna mashetani na kuna viumbe wabaya ndani ya nyumba yako, basi watakimbia na kukuacha huru na nyumba yako. Lakini pia kama utachoma kwenye duka lako au sehemu yako ya biashara au kwenye ofisi yako, kama kuna mafatani wanakufitini sehemu hiyo, ama kuna chuma ulete wameingia kwenye biashara yako, basi utakapoichoma Khaizarani, hii ni fusho. Sasa kama tulivyosema, kuna mvuke na kuna fusho. Sasa hii ni fusho ambalo ukiichoma, kama kuna viumbe wabaya ndani ya mwili wako, ndani ya nyumba yako, ndani ya duka lako, basi watakimbia kwa idhini Allah na kukuacha utakuwa huru kabisa. Dawa hizi kila moja kwa sasa hivi mpaka tunamaliza sita inapatikana, na sita tunaijumlisha ile sita ya kuanzia baada ya Idi. Hatuchukui sita za watu wengine, maanake sita Shawwali yote inatumika kufunga sita kwa unavyotaka. Lakini sisi tunasema tokea ilipoanza Idi mosi, siku ya pili imeanza sita, kwa hiyo tunahesabu tayari idadi inaendelea. Kwa hiyo tukimaliza, maana yake mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa tano ndio mwisho wa ofa ya dawa hizi za Nabati Munawwara, Khaizarani na miti saba pamoja na Quwwatul Asili. Kuanzia tarehe 1 Julai, yani mwezi wa 7, tunarudisha dawa hizi katika bei yake ya kawaida, na yenyewe ni shilingi 20,000 kila dawa. Naomba nitoe tangazo lieleweke. Kwa hivyo kama unazihitaji tuwasiliane kwa namba hizi. Kuna dawa inaitwa Quwwatul Asili, na yenyewe ni ya kurudisha nguvu za asili zilizokupotea. Nilieleza vizuri nguvu za asili za unakuwa na nguvu automatic, sio nguvu za kubusti, ni nguvu automatic. Kama kumuona mchawi unamuona automatic kwa macho yako, kama vile kwenda sehemu ukimdai mtu deni lako atakulipa kwa nguvu yako, kama vile unataka kupona, yani ni nguvu za asili zinarudi. Dawa hizi zote ukizitaka unaweza ukatumia namba zifuatazo: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Lakini kama unataka uagizishie popote pale ulipo, bahati nzuri sasa hivi mipaka mingi inafunguliwa ya nchi mbalimbali. Wakenya soon mtapata mafanikio, tutawatumia dawa zenu kwa sababu soon mtafunguliwa mipaka insha Allah, kwa uwezo wa Allah. Hamna siku nyingi kuanzia sasa, ila mipaka yenu itakuwa wazi. Hiyo nakupeni bishara njema. Na baada ya kufunguliwa mipaka, basi mtazipata dawa hizi. Sasa kama unataka kuziagizia uko Dar es Salaam, namba za kutumia ili dawa ikufikie ni hii hapa: 0712 440 900, 0712 440 900, 0712 440 900. Hiyo utapiga kama uko Morogoro, uko Dodoma, uko wapi, popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania utaagizishiwa. Lakini kama upo Kigamboni, kwa wana Kigamboni tu utatumia 076 0687, samahani, 0687 20 50 10. Wewe upo Kigamboni, uko Geza, uko Mbutu, uko Fansite, uko Kibada, uko Kimbiji, uko wapi, lakini ndani ya Kigamboni unahitaji hizi dawa, piga simu namba 0687 20 50 10. Utapata maelekezo namna ya kuzipata. Tumesema zipo kwenye ofa ya shilingi 10,000 kwa sasa kila dawa. Kwa wale wa Kenya, unataka kutuma pesa yako ili dawa utumiwe mipaka itakapofunguliwa uingie katika ofa. Kuna watu wanadai dawa wameshatuma pesa zao, wanasubiri tu mipaka ifunguliwe, tukianza kuwatumia wawe ndani ya ofa. Na wewe tumia namba hii 0757 32 90 20, 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Hiyo ni kwa ajili ya watu wa Kenya tu. Tuma pesa yako humo, alafu utapewa maelekezo namna dawa zako utakavyozipokea. Kwa sasa ni washauri tena wale ambao kwamba wanataka kusaidia watoto yatima, namba ni hizi. Tumia namba moja katika hizi ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mambo yako. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kwanza tulipokuwa tumeishia ili tuweze kusonga mbele zetu. Tulishia pale ambapo Rashidi alimsimulia Abalqasim ile ndoto yake. Abalqasim akasema subhanallah. Rashidi akamuuliza mbona hivyo? Abalqasim akaanza kuifafanua ndoto, japo ilikuwa kidogo kwa upande mwingine si ndoto nzuri. Kwa hiyo alitumia hikima kuifasiri ndoto hiyo. Ndoto ilikuwa inasemaje? Sasa tusonge mbele. Abalqasim akaanza kuitafsiri ile ndoto akasema, hiyo sanda ulioiona inaashiria kuwa kuna mtu wako wa karibu atafariki katika siku za hivi karibuni. Kisu hicho kinanihusu mimi. Hapo Abalqasim akaanza kumsimulia Rashid yaliyomsibu kutoka kwa mkewe, na Rashid alikuwa hajui, maana Abalqasim alikuwa hajamsimulia. Akamwambia kuhusu ule mto. Hiyo akamwambia hiyo inamaanisha kuwa matatizo tulionayo ni makubwa sana kuliko tunavyoyatafsiri. Na kuhusu mamba, hao ni askari wa kijini ambao wamewakilishwa wakulinde, lakini si kwa maslahi yako, bali kwa maslahi ya aliyewapa kazi. Inaonekana Shamim bado anakufuatilia na hao nahisi ni askari wake. Na kuhusu kutafunwa na mamba, inamaanisha kuwa una uadui. Ndani ya uadui kuna uadui zaidi. Yaani hao askari waliopewa kazi ya kukulinda na wenyewe wanakutenda kwa maslahi yao, ila yule mwanamke kurudi na kukufuta usoni ukawa umepata kuona, inamaanisha ili upone ni lazima apatikane jini tena akuguse kwa mkono wake, kisha jini mwenyewe lazima awe mwanamke. Rashidi akasema sasa tutafanyaje? Abalqasim akasema ngoja nitafute mawasiliano na Sheikh Ahdali na Shukairia, watanipa ufafanuzi. Kumbuka ndugu yangu, kipindi hiki Abalqasim na Ahdali wanawasiliana kwa tabu sana, yaani mpaka Ahdali atake mwenyewe ndio wataonana. Maana sasa Ahdali ni jini kamili, hawezi kuja ovyo ovyo. Kwa hiyo kumpata kunataka kazi mpaka mawasiliano ya muda mrefu kidogo. Abalqasim akatumia njia alizoelekezwa na Ahdali ili kumtafuta. Baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, ndipo siku moja Abalqasim akapokea ujumbe kutoka kwa Ahdali ukimtaka wakutane Zanzibar Ngazimia. Alimwambia aende usiku wa saa 6, yeye atakuwa pale, na siku aliyoichagua ni siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa. Siku hiyo Abalqasim anatakiwa afike pale. Abalqasim alijipanga yeye na Rashid. Siku ilipofika, Abalqasim na Rashid waliingia Unguja, wakafikia katika hoteli moja iko pale Mapembeani karibu na Mtendeni. Ndipo walipofikia, kwa sababu hawakuwa na haja ya kwenda kwa ndugu na jamaa yoyote, kwa sababu walikuja kwa kazi maalum. Kwa hivyo wakaona hawana sababu ya kujichanganya na yoyote. Kwa hivyo walifikia pale majira ya saa sita kasoro kidogo, waliondoka taratibu na kuelekea Ngazimia. Ngazimia kwa Wazanzibari wanapajua vizuri sana. Kwa nini paliitwa Ngazimia? Pana maajabu gani sehemu ile? Pana mambo makubwa sana pale Ngazimia. Ndipo Abalqasim alitoka taratibu na Rashid wakielekea Ngazimia. Walifika pale saa 6 kasoro dakika chache sana, lakini ilipogota saa 6 kamili, wakiwa wamesimama pale, kwa mbali Abalqasim akaanza kuona kama kuna nuru, kuna mwangaza unatoka katikati ya bahari, unakuja kama unapaa, yani kama vile nyota fulani inayotembea ikiwa juu ya maji inakuja pale walipo wao. Abalqasim akatulia akiangalia tu nini kinachoendelea, lakini maoni mwake kama ana mashaka mashaka, maana anasema majini hao wakati mwingine unaweza ukaidiana nao alafu hadi yao ikawa ni kukuumiza. Taratibu kile kama kinyota kinasogea, lakini kadiri ile nyota ilivyokuwa ikisogea ndo inakuwa, yani anaiona inajikuza, inajikuza, inajitengeneza umbile ambalo sasa anaweza kutambua. Tokea Abalqasim anaona kama ni nyota, sasa akaanza kuona kama mwezi, mara anaona kama jua, mara anaona kama tufe la duara linakuja, mara anaona sasa kama mnyama hivi, labda kama ni simba hivi anatengenezeka, mara akaona limekuwa ni umbile la binadamu, akasogea karibu yake. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Sheikh Ahdali mwenyewe, alikuja mbele yake. Mwangaza ule ulisogea taratibu, lakini kadri unavyosogea ndivyo unavyofifia mpaka kufika pale walipo alikuwa ni Ahdali. Abalqasim alifurahi sana baada ya kufika mbele yake, walisalimiana. Ahdali akamtania Abalqasim akamwambia, umakini unahitajika, hujajipaka sihamu wewe? Rashidi alivyosikia neno sihamu akasema, ya Abalqasim, una uhakika huyo ni Ahdali? Abalqasim akamwambia, kwa nini unaniuliza hivyo? Rashidi akasema, kabla ya tatizo langu niliulizwa swali hilo na Shamim. Matokeo yake akaniambia nisijipake chochote, yani nisijipake sihamu wala khaizaran nisitumie nikitaka kuonana naye. Nilipofanya hivyo ndiyo yakanipata haya yaliyonipata. Kuona kuogopea na wewe isijekuwa unaingizwa kwenye mtego huo. Abalqasim akasema, hapana, usiwe na wasiwasi, huyu ni Ahdali na hana tabu kwa hilo. Ahdali akamtazama Abalqasim akamwambia tena, Abalqasim, umakini unahitajika ya Abal. Akamwambia, ya Abalqasim, sema haraka utakacho, kwani hapa muda si mrefu utaanza msafara wa majini wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali, wasije wakawakuta hapa, maana majini wengine ni wazuri na wengine ni wabaya, wanaweza wakawadhuru. Abalqasim akamwambia, ina maana hapa ndio sehemu ya kusafiria majini? Ahdali akamwambia, kama unavyoona nyie mkitaka kusafiri mnafika pahala panaitwa bandarini au kwenye eneo yanapopaki mabasi au kwenye ndege au vinginevyo, basi na sisi ni hapa. Majini wengi wakitaka kusafiri, hasa kusafirisha mizigo kutoka nayo duniani, basi hupitia hapa. Wakati mwingine hatuna vyombo vya kubebea mizigo, kwa hiyo wanakuja hapa, vinakuja vyombo maalum kutoka chini huko vinawabeba na kuwapelekea mizigo yao. Hapa ndipo majini wengi wanapopita kusafiri kwenda katika nchi mbalimbali. Na mimi pia mwenyewe kila Alhamisi lazima niweko sehemu hii kusimamia safari za hawa majini za usiku. Haya, niambie nini kinaendelea? Abalqasim akasema, ndugu yangu huyu nadhani unamkumbuka. Sheikh Ahdali akasema, niliwahi kumtahadharisha kuhusu mahusiano alokuwa akiyataka ya majini, lakini hakunielewa. Unaona amepata alichokipata. Abalqasim akasema, najua amekosea, ndio nimerudi sasa kwako, naomba umsamehe na umsaidie kupambana na hali hii. Tumekwama namna ya kumtibia. Nimejaribu kutumia dawa nyingi, nimejaribu kufanya visomo vingi, lakini mpaka sasa sijaona manufaa yoyote. Nimekuja kwako, labda nitapata fikra na ujuzi zaidi wa kumsaidia ndugu yangu huyu. Tafadhali, kama kuna utaratibu wa kumsaidia ili afikie lengo la kupata kuona, naomba umsaidie. Ahdali akasema, katika kupambana kwako ulimuomba Allah au ulitumia akili na maarifa tu unaoyajua kuhusu uganga? Maana nyinyi mnaojua jua vitabu na kuwasaidia watu, kuna kipindi huwa mna tabia ya kujisahau, mkaona kama vile Mungu hana nafasi kwenye maisha yenu, mkadhani kwamba nyinyi ndio mnaotibia. Na ndio maana utakuta wengi wa matabibu wenu yeye mwenyewe hafanyi uradi wala hana mahusiano na Mungu, mwingine haswali hasa, na mwingine hafanyi ibada yoyote, lakini akija mgonjwa anataka kumtibia na kumponya kama vile yeye ndo mwenye dhamana. Mnaweza kuyafanya hayo kwa tiba za kawaida, lakini tiba za nguvu za giza, majini na uchawi huwezi ila upate msaada kwa Mungu wako. Sasa je, wakati unamtibia ulimuhusisha Mungu kisawasawa au ulitumia ujuzi na utaalamu ulionao ndo ukawa unamtibia? Abalqasim akasema, nilimuomba Allah Lakini nadhani wakati wa majibu yake bado. Hata hivyo kuna uradi nilimpa. Sasa kwa ndoto aloiona ndo nikahisi tafsiri yake nije kuonana na wewe. Adali akasema sawa sawa, kama ulifanya hivyo sasa ngoja nikueleze. Huyu hatoweza kupona, ila ni lazima apatikane jini wa kike ndiye atakayeweza kumtibia, na si mimi. Na si mimi. ABALQAASIM akamwambia, unamaanisha nini ukisema si wewe utakayemtibia? Adali akasema, unajua hizi sihiri ziko za aina tofauti tofauti. Kuna siri hufanywa na mwanamume, hiyo kupona kwake lazima akutibie mwanamume. Kuna siri hufanywa na watoto, kupona kwake lazima mtoto ashiriki katika matibabu. Kuna siri hufanywa na wanawake, hapo lazima mwanamke ashiriki katika matibabu yake. Na wanawake siri zao zipo tofauti tofauti, maana zipo siri zinafanywa na mwanamke mwenye ujauzito. Yani mtu anataka kukuroga wewe, lakini anayekuroga lazima apate mwanamke mjamzito. Ndio maana wakati mwingine utaona wachawi wanakwenda kuchukua wanawake wajawazito, wanakwenda kuwafanyisha shughuli za kichawi, halafu wanarudishwa. Lakini ziko siri zinafanywa na mwanamke mwenye hedhi. Ndio maana kipindi ambacho mwanamke akiwa kwenye hedhi anaweza akajikuta anaota ndoto akiwa kwenye hedhi tu, ndo anaanza kupata ndoto kama ipo kwenye mikusanyiko ya watu, anakula nyama, analishwa vitu usingizini. Akiwa katika hali fulani tu ndo anaota katika ndoto za namna hiyo. Na ziko uchawi mwingine unafanywa na binti ambaye ameanza kupata ada yake, yani kama amepata ndani ya wiki moja tu, wachawi wakimjua hapa kuna binti mtaani au sehemu fulani amepata hedhi ndani ya wiki moja, huyu ndio anakuwa na uchawi mkali mno. Wakimtumia huyu ni ngumu sana mtu kuweza kupata tiba kirahisi. Kwa hiyo uchawi uko design tofauti tofauti. Sasa kwa sihiri ya huyu lazima apatikane jini wa kike aweze kumtibia, na ndio ishara ya ndoto muliyoiota aliyoiota. Sheikh Ahdali akaongeza kwa kusema, na kama tungempata Shamim mwenyewe basi ingekuwa bora zaidi. Rashidi akastuka akasema, sasa akija Shamim si itakuwa hatari? Na vipi kuhusu watoto wangu niliozaa naye? Adali akamwambia, siwezi jibu maswali yako, nitakachokusaidia nenda kakae riadha siku 40. Ndani ya siku hizo hakikisha huli nyama wala chakula chochote chenye roho, lakini uwe unakaa peke yako na utakuwa unafanya uradi ufuatao. Kila baada ya swala magharibi utatumia uradi huu. Ahdali akautoa ule uradi akampa Rashid. Uradi huu unaogopa kuweka hapa kwa sababu ni uradi wa hatari kidogo. Ule mwingine nimewaambia kwa sababu ni kawaida kupata matibabu yako, lakini huu ukiufanya uradi huu ni hatari kidogo. Ukiutaka unaweza ukanitafuta inbox, nikijiridhisha naweza nikakupa uradi huu. Adali alimpa uradi wa kusoma, kisha akamwambia ukimaliza kusoma huo uradi tamka namba hizi. Akamtajia namba. Namba hizi ukizitamka baada ya kusoma huo uradi ndio unakuwa kama umepiga simu ujinini. Akampa sharti, akaambia utatamka namba hizi, ukizitamka hizi namba ndio unakuwa kama umepiga simu ujinini. Sasa itapokelewa, na hiyo simu ni kama ya reception au ni kama sehemu unaokaa mtu yoyote. Kwa baada ya kupokelewa, hapo ndipo sasa utatoa maagizo, unataka jini gani aweze kuja kufanya kazi yako, au wale watakaopokea watakuunganisha na jini ambayo anaonekana anastahili kuja kuifanya kazi yako. Akazitaja namba, sijui nizitaje ama nisizitaje, acha nizitaje, atakayejaribu shauri yake, mimi simo. Namba hizo akasema ziko hivi, akamwambia ni 0 0 0 9 9 3 6 9 1 0 0 9 9. Sitozitaja Kiswahili, atakayekuwa ameelewa na aelewe. 0 0 0 9 9 3 6 9 1 0 0 9 9.
Akamwambia, ila wakati unatamka namba hizi hakikisha hakuna watoto karibu yako wala hakuna mfugo wenye miguu minne. Siku ya mwisho ya riadha yako atakuja kiumbe atakayejaliwa, atakuuliza nani kakupa namba hizi? Sema ni Sheikh Ahdal bin Sagaf bin Suleiman. Kisha sema kwa jina la Allah mwenye uwezo mkuu kuliko chochote, na kuamrisha kwa jina la Kahar lenye kutendesha nguvu ulimwengu mzima wote, ulimwengu wote, nawe nataka ufanye nitakalo kwambia. Kisha ongea shida zako, na hapo mtaanza kuhojiana. AbalQasim akasema, je, endapo atakuwa amefanya hivyo? AbalQasim akasema, je, endapo atakuwa amefanya hivyo, amezitaja hizo namba, hakuna madhara yoyote atakayompata? Sheikh Ahdali akamwambia, mimi sijui, nimekwisha toa namba, zifuatilieni, fanyeni utaratibu huo. AbalQasim akasema, je, endapo amezitaja hizo namba, pembezoni mwake kutakuwa na mtoto ama kutakuwa na mnyama mwenye miguu minne, madhara gani yatatokea baada ya kusema namba hizo na pembeni kuna vitu hivyo? Sheikh Ahdal akamwambia, ukifanya hivyo na kuna viumbe hivyo vitadhurika, kwani hivyo ni viumbe dhaifu, vitadhurika haraka, na namba hiyo itawadhuru haraka sana. Kwa hivyo inashauriwa viumbe hao wasiwepo karibu. AbalQasim akamwambia, tumeelewa. Siku iliyofuata walirudi Dar es Salaam, na Rashid akiwa chumbani kwake anaendelea na uradi, ameendelea na riadha yake nyumbani kwake kama alivyoelekezwa. AbalQasim alikuwa anafanya kazi ya kumpelekea chakula na kuondoka. Siku ya 40 ilipofika, Rashidi akiwa chumbani kwake anaendelea na uradi, majira ya saa 9 za usiku akasikia kwa nje kama kuna watu wanagombana na watoto wanalia sana. Watu wale ni wanawake, lakini sauti anazozisikia ni kama wapo sokoni, labda Kariakoo au kwengineko. Sauti nyingi mno, kisha anazisikia kama zina mivumo mivumo hivi, mara kama ni miungurumo. Zile sauti zikaanza kumpa hofu, lakini alijikaza. Mara akasikia anaitwa Rashid, Rashid, lakini sauti zile zinazomuita zinabadilika badilika. Alikuwa anasikia sauti za marehemu tu anaowafahamu. Mara sauti anasikia sauti ya dada yake, mara anasikia sauti ya Duchongo, mara anasikia sauti ya baba yake, mara anasikia sauti ya mama yake. Wote hawa ni marehemu, hakuna sauti ya mtu hai aliyokuwa anazisikia. Zilikuwa zinamuita Rashid, Rashid. Mara kidogo akasikia na sauti ya Shamim inamwita, mara anasikia watoto wanamuita, wanasema baba, baba. Mara zile sauti zikawa zinamchanganya, akaanza kusikia sauti moja la besi nzito kama inaongelea kwenye kinu au kwenye sehemu yenye mungurumo mkubwa ikisema, usiogope, amekuja binti yangu, mwambie utakayo. Ha, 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 ha. Ile sauti ikacheka sana. Kidogo akapitiwa na usingizi. Inakaribia na alfajiri, nusu kalala nusu yumacho, akasikia amepigwa begani, bado haoni. Akauliza, wewe ni nani? Ile sauti ikasema, mimi ni Zakhma, ni binti kutoka ujinini, nimeambiwa nije huku nishirikiane na wewe. Rashidi akasema, lakini mimi sikuoni. Binti Zakhma akamshika Rashidi machoni. Alipomwachia Rashidi akaona nuru kwa mbali, lakini ndani ni kiza sana, na nyumba yao ilikuwa haina umeme. Rashidi akawa anapapasa papasa. Yule Zakhma akamwambia, geuka nyuma yako. Alipogeuka kwa mbali, anaona mtu amesimama, ni mwanamke, ni mwanamke yule. Kidogo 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 kidogo, Rashidi akawa anaanza kufunguka macho. Kwanza alipiga kelele akisema, asante Mungu. Yule binti akamwambia, alfajiri inakaribia, nataka kwenda zangu, nani aliyekupa namba hizi? Rashidi akasema, ni Sheikh Ahdal bin Sagaf bin Suleiman, kwa jina la Allah mwenye mamlaka makuu anayetawala kila kitu ulimwenguni kote, na kuamuru kwa jina la Kahari lenye kutendesha nguvu vitu vyote duniani, nataka unifanyie nitakalo. Yule binti akasimama akapiga magoti, akasimama kisha akapiga magoti kwa Rashid akasema, sawa mkuu, niambie sasa na kusikiliza. Rashidi akaanza kufunguka, akamwambia, kwanza asante kwa kuyaponya macho yangu. Pili, nataka kujua yuko wapi Shamim na watoto wangu.
Yule jini akamwambia, Shamimu amehama kaya, kaenda mbali baada ya kujua kuwa wewe tayari una nguvu za kiutawala. Rashidi akasema, watoto wangu je, nawapataje? Akaambiwa hiyo ni hadithi isiyofikirika. Rashidi akasema sawa, ila mimi nina matatizo mengi sana mwilini mwangu. Akaeleza maradhi anayoumwa, akamwambia sina nguvu za kiume, nina UTI sugu isiyosikia dawa, maradhi haya yote amenipa Shamim, nimevunjwa vunjwa kila kitu, sasa unanisaidiaje? Hapa sijiwezi, mimi sio mwanaume kamili, lakini UTI ni sugu, mahospitalini kote wameshindwa kunitibia, sasa wewe unanisaidiaje? Na nina hakika maradhi haya nimepewa na Shamim. Yule Zakhma akamwambia tumia atihabu. Rashidi akasema atihabu? Atihabu ni nini? Yule Zakhma akamwambia hiyo ni mchanganyiko wa miti fulani ambayo inaweza kutibia maradhi sugu, hasa hayo ulioyasema ya hiyo njia za mkojo, ni maalum kwa maradhi shambulizi mwilini. Rashidi akasema unaweza nitajia hiyo miti? Zakhma akamtajia. Rashidi akasema vipi kuhusu ndoto yangu niloota? Akamsimulia ile ndoto. Zakhma akamwambia kuhusu sanda ni kifo chako, kuhusu kisu hayakuhusu, kuhusu mamba ni sumu ya kijini mwilini mwako, kuhusu maji ni magumu unayopitia, kuhusu msitu ni mimi unayeniona hapa, nimekuja kukuponya. Rashidi akamuuliza kuhusu sanda ni kifo changu unamaanisha nini? Zakhma akamwambia namaanisha baada ya kupona maradhi yako hutakuwa na muda mrefu, utakufa. Kisha Zakhma akapotea. Taarifa nzuri na mbaya amepewa asubuhi mapema. Rashidi aliamka asubuhi mapema, aliingia porini. Ajabu yenyewe ile miti aliyotajiwa utadhani alikuwa anaijua siku nyingi, yote aliiweka kichwani. Alikusanya fasta akatumia kama alivyoelekeza. Alipokunywa baada ya masaa kadhaa, akahisi kama kule kwa rais Ikulu kumestuka. Nikisema hivyo nadhani mmenielewa. Kama hujanielewa haya si yako, waachie walioelewa. Kule Ikulu kukastuka ghafla, kukastuka fulani hivi. Mara akasikia mvurugiko wa tumbo. Alitoka akaenda kwa ABALQAASIM, lakini alipoingia akajifanya kama bado ni kipofu, anapapasa papasa. ABALQAASIM alimpokea mpaka ndani, akamwambia wewe ni leo tu umemaliza riadha yako, umetoka. Jamani we Rashidi, mbona unatafuta matatizo? Akiwa yupo sitting room amekaa, ABALQAASIM yuko chumbani, akaingia chumbani mara moja akamwambia naenda kukoga kisha nitarudi tuonde na mazungumzo yetu. Alipoingia chumbani akatoka, mke wa ABALQAASIM akawa yuko pale sitting room amekaa na Rashid. Lakini mke wa ABALQAASIM aliamini kwamba Rashidi bado ni kipofu, na Rashidi alikuwa anawaitia. Kwa hakika Rashidi alikuwa anaona sasa, lakini anawaitia aangalie nini kitakachofanyika pale. Rashidi akiwa amekaa sitting room pamoja na mke wa ABALQAASIM, ndipo mke wa ABALQAASIM akawa kama anamng'ong'ang'onga Rashidi, kama anamzomea na kumnyarinyari na kuongea maneno mabaya mabaya, lakini kwa chini chini, kama anamshambulia shambulia na maneno lakini kwa chini chini, yani kama hajapenda uwepo wake pale. Lakini Rashidi anaona kila kitu, ila mke wa ABALQAASIM anajua Rashidi haoni. Kama kawaida haoni. Katika hali ya kusikitika, Rashidi akamwona mke wa ABALQAASIM anachukua kitu kama majani ya chai akatia kwenye glasi, baadaye akatia mtindi kwenye ile glasi, akachanganya na korosho kidogo. Glasi zilikuwa mbili, moja akaitia mtindi na korosho na hicho kitu kama majani ya chai, nyingine akatia mtindi na korosho peke yake bila ya kutia kitu kama majani ya chai. Baadaye akachanganya, akakoroga. Hiki ni kinywaji ambacho ABALQAASIM hukipenda sana. Kwa hivyo mke wake mara nyingi alikuwa akimwandalia, akatia hicho kitu kama majani ya chai, lakini akaweka zile glasi mbele. ABALQAASIM alipotoka ndani, mkewe ABALQAASIM akachukua glasi ile ambayo alitia kitu kama majani ya chai akampatia Rashid, na ile glasi ambayo haina kitu kama majani ya chai akampatia ABALQAASIM, kisha akamwambia karibuni jamani, mpate kifungua kinywa. Wakati alipowapa, Rashidi alikuwa ameona kilichofanyika pale, kila kitu aliona. Rashid akasema, mkewe ABALQAASIM akasema, shemeji Rashid, karibu mtindi. Rashidi akasema asante sana. Kisha akauliza, kuna korosho humu? Beleila akasema haswa. Rashidi akasema nilijua tu, maana ABALQAASIM kila nilipokuwa nafuatana naye kipindi kile kabla sijaanza kuumwa alikuwa akitaka kula njiani. Alikuwa akitaka kula njiani Basi hununua mtindi na korosho, anachanganya kisha anatia na asali. Nilikuwa sipendi chakula hicho, lakini mpaka baadaye na mimi nilijikuta nakipenda. AbalQasim akasema kiukweli huwa na enjoy sana nikipata kinywaji hicho, hasa nikiwa na njaa sana au nikiwa nimeshiba, sasa nataka kupumzika, na enjoy sana. Rashidi akasema lakini humu asali hamna eh? Anamwambia Bileila. Bileila akadakia kwa kusema shemeji, leo asali tumekosa, imeisha. Rashidi akasema nimeona kuna kitu kingine umetia humu, nikadhani ile ndiyo asali. Ajabu yenyewe umenitilia mimi tu, kwa kaka hapa hujaweka. Sasa nikajiuliza unanipenda sana au? Aliposema vile wote wakaganda kwa mshangao. Kisha AbalQasim akamwambia, we Rashid, mbona sikuelewi? Umeona kitu kimewekwa humu? Kitu gani umekiona kimewekwa humu? Na wewe unaona toka lini? Mbona unanichanganya? Pale pale mke wa AbalQasim akasema, lo, angalia sasa unafiki ulivyomsuta. Mwanaume mzima unakuwa mbea na muongo. Anasahau kama yeye ni kipofu, anasema ameona, eti ameona anaweka kitu. Lo, kasahau kama yeye haoni. Akageuka akamwambia, mume wangu, unaona aina ya marafiki ulionao? Sasa hapo alitaka kusema mimi nimemwekea sumu ili ukasirike uniache. Mtazame alivyoumbuka, eti ameona nimeweka kitu. Acha unafiki wewe. Rashidi akasema, hutaki nikuonyeshe hicho ulichoweka? Leila akasema, nionyeshe, muongo mkubwa we. Rashidi akainuka taratibu, akasogea mpaka kwenye meza pale, akafunua kava la CD, akatoa karatasi cheupe, akakifungua, kuna kitu kama majani ya chai, akasema hiki hapa umetia kwenye glasi yangu. AbalQasim hakushtushwa na lile tukio alosema Rashidi, bali alifurahishwa na kitendo cha kuwa Rashidi anaona. Akasema, ya Allah, ya mujibu da'awat, ewe Mola mwenye kujibu maombi ya watu, subhanallah, mashallah. Pale pale AbalQasim akamkumbatia Rashid, akamwambia, ndugu yangu, unaona? Siamini bwana. Akaambia, niambie hii ngapi? Rashidi anasema moja. Hizi ngapi? Tatu. AbalQasim akaamini kwamba kweli Rashidi anaona. AbalQasim akamkumbatia Rashidi, wakaanza kulia wote kwa furaha. Rashidi alilia zaidi na kumshukuru Allah. Kisha AbalQasim akasema kumwambia Leila, tafadhali mke wangu, tupishe kidogo, nataka nizungumze na ndugu yangu Rashidi, nahisi kuna jambo la kuzungumza mimi na yeye, kwa tafadhali tupishe kidogo. Mke wa AbalQasim akawapisha, akaingia ndani. Rashidi akaanza kuongea na kumweleza AbalQasim yaliyojiri, kisha akamwambia, nimepewa zawadi ya dawa muhimu sana ambayo kwamba hii ninaamini inaweza kusaidia mambo mengi. Wewe unatibia tibia watu, unasaidia watu, naomba hii dawa nikutajie nikupe. Rashid akamwonyesha ile dawa. AbalQasim akamwambia, kama ni atihabu, hiyo dawa nimeisoma katika kitabu kimoja cha kitiba kinaitwa Arrahmatu fi Tibi, lakini nilikuwa sijaishughulikia. Atihabu maana yake nini? AbalQasim akaanza kumfahamisha Rashidi nini maana ya atihabu. Akamwambia, ukitamka neno atihabu maana yake ni mashambulizi. Ukisema maneno mashambulizi maana yake umezungumza UTI. Maana ya UTI kizungu wanaita urinary tract infection, yaani ni mashambulizi katika njia ya mkojo. Kwa Kiarabu tunasema atihabu almasaliki albauliyati, yani ni mashambulizi katika njia ya mkojo. Kwa hivyo ndo maana hiyo dawa ikaitwa atihabu. Kwa hiyo yuko sahihi, na hii dawa itakuwa ni mujarab sana kwa mambo ya UTI. AbalQasim akaitengeneza. Jambo la faraja ninalowaambia wapenzi wafuatiliaji kwamba siku ya tarehe 31, yani siku ya Jumapili hii inayofuata, tutaizindua dawa hii katika kituo chetu pale inaitwa Atihabu. Hii dawa ni rasmi kwa watu wenye matatizo ya UTI tu. Niwaambie, wallahi, kwa mapenzi yake Allah, kama wewe ulikwama na UTI imekusumbua muda mrefu, inaenda inarudi. UTI ni hatari, inashambulia katika kibofu cha mkojo, inaweza kutengeneza tatizo la salasul baul, kutokotokwa na mkojo ovyo, au ikaharibu katika njia za uzazi, au ikapunguza hata uwezo wa nguvu za kiume na vitu kama hivyo. Sasa kama kuna mtu ana tatizo la UTI, iwe ni watoto wadogo, iwe ni watu wazima, iwe ni wanawake, iwe ni wanaume, kuanzia tarehe 31 hii dawa tunaizindua kituoni kwetu. Kazi yake ni UTI tu na maradhi yanayofanana na hayo. Ukishapona hilo tatizo, mambo yako yatakuwa vizuri. Hii dawa ni ghali mno, kwa sababu hata kuitengeneza kwake tulipata shida kidogo. Dawa hii itapatikana kwa shilingi 25,000. Inaitwa Atihabu. Dozi yake ni 25,000 rasmi kwa mambo ya matatizo ya UTI tu. Hebu tafadhali, najua umetumia dawa nyingi sana, njoo uitumie na hii halafu utatupa jawabu. Kwa 25,000 ya Kitanzania utaipata ni dozi kamili inayokaa katika ujazo wa chupa ya nusu lita. Ukiimaliza hiyo, kwa mapenzi ya Allah, kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa. Kwa hivyo hii ni hazina mpya kutoka ABALQAASIM Dua Center, kutoka ABALQAASIM Online TV. Dawa hii wallahi dozi yake kama tungeamua kuiuza, kwa sababu kuna mtu aliwahi kuwauzia watu dawa ya UTI karibu 60,000 dozi moja, lakini sisi tunatoa kwa shilingi 25,000 tu. Kwa hivyo tutafute, piga simu namba 0712 440 900 au 0687 20 50 10 kwa wale wa Kigamboni, 0687 20 50 10 kwa wale wa mikoani na Dar es Salaam yake kwa ujumla 0712 440 900. Kwa wale wa Zanzibar tu weka oda yako kwa 07, kwa oda yako kwa Zanzibar ni 0779 78 13 28. Kwa Wazanzibari 0779 78 13 28. Kwa sasa dawa hii ukituma pesa yako kuanzia leo kabla ya siku ya tarehe 31 utaingia kwenye ofa ya kawaida ya shilingi 10,000. Kwa hivyo utawekewa baada ya tarehe 31, ni kuanzia tarehe 1 utatumiwa popote ulipo, lakini kwa gharama hii ya shilingi 10,000 kwa sasa tupo kwenye sita. Lakini tukimaliza tarehe 31, atakayetuma hapo, atakayehitaji hapo atatuma gharama ya shilingi 25,000. Kwa sasa tunaijumlisha kwenye ofa. Kwa hivyo unaweza ukatuma pesa yako katika namba hizo au namba hizi hapa ambazo mnaziona hapa 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Sema tunataka Atihabu, utawekewa. Wakazi wa Kenya tumieni namba yenu ile ya Kenya 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Mkitumia namba hiyo mtaagizishiwa. Kwa muda huu bado tupo katika ofa, na hata hii Atihabu itaingia kwenye ofa kuanzia tarehe 1. Atihabu itarudi kuwa ni 25,000 na hizi nyingine zitarudi kuwa ni 20,000. ABALQAASIM akamweleza mengi sana bwana Rashid na kumwambia namna atakavyoifanya kazi dawa hii. Sasa wakati ABALQAASIM wanaongea na Rashid maswala yao, mke wa ABALQAASIM yuko chumbani anajiuliza, je, kitendo nilichokifanya nitapewa hukumu gani? Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kufuatilia katika episode inayofuata ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Na kisa chetu sasa kinaelekea kuwa ukingoni, kiko mwisho mwisho sasa. Pengine episode 2-3 zijazo tu kitakuwa kisa kinamalizika, ili tuende kukianza kisa kinachoitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Baada ya hapo tutakuja kisa kinaitwa Nilivyoteswa na Jini Subiani. Baada ya hapo tutakuja kisa kinaitwa Chetezo. Haya yote utayapata hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kwa sasa kila mmoja achukue maji yake asogeze karibu na mdomo wake ili tuweze kufanya dua maalum kabisa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biamradhi wa fuqdani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahlani, umjalie na faraja kila wakati abadani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Kunywa maji yako, mengine jipake kidogo mwilini mwako. Insha Allahu taala tutakutana katika episode inayofuata. Wale ambao kwamba Wanataka kufanya chochote kuhusu mayatima, tusisubiri Ramadhani tu, muda wote tuwasaidie. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji dawa kwa namna yote watatumia namba hizo tulizozitaja ili waweze kupata dawa popote pale walipo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.